Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametembelea baadhi ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ikiwemo daraja la JPM eneo la Fela litakalojengwa bandari ya nchi kavu. Akizungumza na viongozi na watendaji wanaosimamia sekta ya ardhi wilayani Misungwi, Waziri Lukuvi ameagiza kuandaliwa kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika maeneo hayo ili kuondoa migogoro ya ardhi pamoja na kuepusha ujenzi holela.
Zuieni sasa upande ule maendelezo yoyote sasa hivi. Watu wananunua nunua sana hapa. Zuieni maendelezo yoyote kando kando ya daraja hili, kushoto na kulia, ili tupange vizuri. Hao wanaotaka kuendeleza hapa waendeleze yale yanayoshabihiana na hadhi ya daraja. Watu waendelee kuishi, lakini no more development. Tupange kwanza. Watu wa mkoa pangeni, chukueni hata watu wa wizara waje kupanga hapa. Tumewapeni hizo milioni 300, wakimaliza mkiuza viwanja vikiisha, msizirudishe wizarani. Waacheni hawa wa Misungwi waendelee kuzizungusha zungusha hapa hapa mpaka hapa pote pakamilike.
Katika kata ya Kisesa wilayani Magu, Waziri Lukuvi ameagiza halmashauri nchini kutumia wataalamu wa ardhi katika upimaji wa viwanja badala ya kutumia makampuni binafsi.
Na nimefurahi utaratibu mlioanza Mwanza kwamba leo nimeshuhudia watendaji wa serikali mnapima wenyewe. Na ningetaka kila mkoa waanzishe vikosi vya upimaji na upangaji vya watumishi wa serikali. Chukua hata Nyamagana pale, chukua hata Ilemela, wako zaidi ya 100, waje Kisesa washambulie hapa. Kazi ya siku 10 ifanywe kwa siku 2. Nataka watendaji wa serikali muache sasa kuanzisha makampuni ya upimaji na upangaji, mfanyie huko huko mezani kwenu na posho mtapata hapa hapa, sio lazima muanzishe makampuni.
Akiwa wilayani Nyamagana, Waziri Lukuvi amefuta hatimiliki ya viwanja viwili vilivyoko eneo la sokoni kata ya Mhandu na kuagiza vimilikishwe kwa wananchi 120 wa eneo hilo.
Ya 153 ya Abdulmalik inaondoka leo. Hawa wananchi kama wameshapimiwa, kesho waanze kumilikishwa hapa, kila mtu na kipande chake. Hii ya Abdukarim Baga haina hukumu ya mahakama, ameondoa kesi mahakamani. Kwa hiyo mimi naagiza watu wangu wamchukulie hatua leo, ndani ya siku 30 hati hii iwe imeshafutwa.
Uamuzi huo umechukuliwa baada ya mmiliki wa kiwanja namba 153 kushindwa kulipa kodi ya ardhi iliyofikia shilingi milioni 143 kwa muda wa miaka 15, huku mmiliki wa kiwanja namba 154 akibainika kutokuwa na sifa za kumiliki kiwanja hicho.
Tulishindwa kula, kuoga, kuvaa na kufanya mwendelezo wowote ule. Ila kwa siku ya leo tunamshukuru Mheshimiwa kutusaidia hiki kitu mpaka kufikia hatua hii. Leo nahisi mpaka tunavyotamka hivi hata familia zetu zitakuwa na amani.
Kwa kweli tunamshukuru sana. Na swala hili tumehangaika nalo miaka mingi, tangu mwaka 2014 mpaka leo tunahangaika na kesi, lakini leo mwisho wake umefika.
Pia Waziri Lukuvi amewakabidhi zaidi ya wakazi 600 wa mtaa wa Kigoto kata ya Kirumba wilayani Ilemela ankara za malipo kwa ajili ya kuandaliwa hati miliki ya viwanja vyao.
Mwenye uwezo wa kusema ardhi hii itoke polisi ije kwenu ni Mheshimiwa Rais. Si niliwaambia? Na tukaja kuambia kwamba Mheshimiwa Rais amesema chukueni. Sasa leo nimekuja kuhitimisha ile chukua ile Rais alisema haitoshi, tuwapimieni mmilikishwe miaka 99, kila mtu amiliki ardhi yake.
Hatua hiyo imehitimisha mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 baina ya jeshi la polisi na wakazi wa Kigoto.
Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kutujalia hizi ofa tulizozipata leo kwa ajili ya kulipia. Tuna furaha kubwa sana, maanake tulikuwa tumeteseka muda mrefu sana.
Kwa rais wetu tunamshukuru sana. Tunazidi kusisitiza, tunasema huyu ni rais wa watu maskini. Kwa tendo hili alilolifanya aendelee kudumu.
Waziri Lukuvi amehitimisha ziara yake mkoani Mwanza kwa kutangaza mpango wa serikali wa kufanya uhakiki wa hatimiliki ili kuondoa wamiliki hewa wa viwanja.
Tunataka tuondoe wamiliki hewa wa ardhi. Namna ya kufanya ni kufanya uhakiki. Kwanza, wale wote waliomiliki kimagumagu hawalipi kodi. Majina walioyatumia hayapo Tanzania kabisa, wametunga tu majina.
Moses Matthew, TBC Aridhio, Mwanza.